Kasaco TV, we make it happen.
Vitu vya unaona anavyoongea kule hataki.
Si ndio hapo sasa? Ndio shida hiyo.
Okay, kwa hiyo unachukuliaje hii changamoto ambayo inatokea?
Ah, yani changamoto kubwa sana alafu inatuharibia siku yani.
Inawaharibia kwa hapo unaishindaje labda?
Yeah. Ah, yani hakuna cha kusema, ni hivyo tu, niseme tu Mungu aishapanga mvua inanyesha, lakini watu tunavaibuka hapa alafu mvua inanyesha inatuharibia vitu vingi.
Ila nakuona upo single, niambie chochote basi. Kwa nini upo single?
Mimi kawaida mimi nipo single, sija na mpenzi.
Unajua na mpenzi?
Eh, bado sijajipanga vizuri nipate.
Kwa nini? Hii siku ya leo unatakiwa uje na ex wako.
Hapana, mimi sina ex wala sina, yani sija kabisa mambo ya upenzi. Bado najipanga ili niingie kwenye mahusiano.
Kwa hiyo una hata mke?
Ah, sina hata mke wala.
Okay, jamani, kaka unatuharibia jamani, tupo kwenye yaani hapa tunaegama lakini unaona kama vile unatoa tena kiasi kama nimechafuka. Hii kitu naichukuliaje labda?
Furahisha sana, nitakujibu baadaye.
Utanijibu baadaye. Okay, sio mbaya. Okay, kaka niambie kwa nini umeroana hata hatuelewi yani.
Na nini kuhusu nini sababu?
Mbona kapo yako upo nayo hapo, inatakiwa mjaliane kwa kipindi hiki.
Ah, unaona mvua kambini, hali ya kambini haieleweki bro.
Haieleweki.
Haieleweki kabisa.
Ni kambini tu ni dunia nzima.
Eh, ni kambini sio ni mkambi, sio dunia nzima, ni mkambini, haieleweki kabisa.
Okay, labda mtu wako yuko wapi?
Mtu wangu mimi, ah, kwa sasa sina mtu kabisa, sina mapenzi na mtu yoyote ule.
Kwa umekuja kufanya nini? Umekuja kusikia wivu tu na watu wa watu.
Ah, hapana, nimekuja kuenjoy kwa sababu ni siku ya watu wote.
Umekuja kuenjoy.
Aha.
Okay, neno moja basi kwa watu ambao wanasherehekea siku ya leo.
Neno moja. Ah, mimi nasema hivi kwa sababu mapenzi naumiza sana kwa ufupi. Mapenzi kichwa kukuumiza. Kama una mpenzi wewe njoo usherekee kwa sababu ni watu wote.
Okay, lakini natakia kwa kauli mbiu ya siku ya leo kwa nyinyi wenye stress msitumalizie bia zetu au unawaambiaje hao?
Kwenye stress. Kwa sasa sina neno kuambia.
Wenye stress za mapenzi.
Kwa sasa sina neno kuambia kabisa kwa.
Hauna la kuambia. Vipi lakini ambaye alikuwa ni mpenzi wako, kuna mtu ambaye alimposti kuwa ma Valentine
Eh, kuna mtu mwenye alimpost kabisa.
ukajisikiaje?
Ah, nilisikia vibaya sana.
Ulisikia vibaya?
Ehe.
Kwa nini usichukue kwa ukamposti na wewe?
Kumposti? Ah ah. Kwa sasa sitaki mambo ya mapenzi kwa sababu mambo ya mapenzi yanaumiza sana kwa ufupi.
Yanaumiza sana. Labda ilikutokea kitu gani kiasi kwamba ukaona kabisa unaumia sana kwenye maisha yako?
Yanaumiza sana. Kitu gani? Kwa sababu kwa ufupi sema mapenzi kwa sababu wengine wanafahamu mambo ya mapenzi. Unajua mapenzi yanaumiza sana. Unaweza kukuta mtu unamtegemea sana, unampenda sana, unamkuta ana mtu mwingine. Yaani hicho kitu kinaumiza sana kabisa.
Na labda ushawahi kuumia mara ngapi kwenye mahusiano?
Mahusiano mimi tunasema mara 6 kabisa.
Kama mara 6. Na unavumilia tu.
Mara 6. Eh.
Kwa hiyo unaamua kubaki single.
Anaamua kubaki single kabisa mwaka huu.
Kwa sababu una ma ex wangapi?
Kwa sasa ma ex najua hivi kama ni wa 7 hivi kwa ufupi.
Ma ex 7, unashinda kumchukua hata mmoja hapo uje naye siku ya leo.
Hapana, sitaki kabisa. Sitaki.
Au ndo urudi matapishi?
Ah, sirudi matapishi kabisa.
Okay, neno moja basi kwa Wanagasako TV ambao kutazama kwa muda huu.
Ah, kwa majina mimi naitwa Rashidi, ndio kwa majina yangu. Neno naweza sema kabisa, sisi tuendelee kufika, hata una mpenzi endelea kufika tu kwa sababu sherehe ni watu wote. Usiseme una mpenzi nini, hapana. Ndio hivyo naweza sema.
Okay, asante sana kwa muda wako. Okay, mimi ni Walker Style 73.
Ah, sawa poa.
Okay, kuna changamoto kidogo hapa imetokea, mvua inanyesha, ona nilivyochafuka huku malikia wenu nimechafuka jamani. Okay, hii hapa ni Kasaco TV. Usisahau kusubscribe, like, comment and share. Mambo yote yaweze kwenda viral zaidi na zaidi. Goodbye.
Kasaco TV, we make it happen.